Dotto, vita ya kujenga sasa. Sasa hivi kwenye magari naona hawakuwezi. Wanatubu. Sasa hivi kwenye kuvaa Dotto watu wametubu. Maadui zako hao hapo.
Mpaka kwenye binzari ufalume hakuna mpumbavu yoyote anaweza. Kuna watu wameajiriwa na hii tu ya ndoa tena, hata hii kubwa kama chalingi tu cha mtoto cha kwenda kutailiwa jando. Hasa mimi si makubwa kabisa ufalume.
Watu wanasema Dotto anajenga lini sasa?
Hivyo vitu havina kutangaza. Mimi siku nyingi nishajenga. Sawa, waangalie tu. Siku nikiamua tu basi. Jamani, hapa ndo mji wangu. Mimi siwezi kuongopea jamii eti gorofa langu. Maisha yao mimi siyawezi. Mimi mtoto wa mjini wa ukweli, nimezaliwa. Sawa, sijashukia Ubungo wala sijashukia wapi. Wala mimi nimezaliwa. Kwa hiyo nakwenda vitu kiautomatically. Sawa, kuna watu waliojenga, mimi mkubwa kabisa mzee. Kuna watu wamejenga miaka 20, kuna watu wamejenga miaka 18. Sawa, kuna watu watoto wamejenga miaka 16, mtu anamiliki hekalu lake. Sasa leo mimi nakuja napiga kelele nimejenga, nitaonekana mshamba.
Tegemee ku
Yaani mimi hata nyumba yangu siwezi kuitangaza.
Okay.
Mtangazia nani sasa?
Peleka hata media hapo.
Siwezi. Kuna watu wana nyumba ma apartment hata hajulikani na mnakushana nao kwa mmantilie, mnatafuta vitumbua wote barabarani. Sasa kwa nini nipige kelele? Yule ni mshamba kila kukicha, kila kukicha. Una contact yoyote, onyesha hata kaburi la mjomba wako lilipozikwa. Watu watakuona kweli umewakumbuka waliotangulia. Sawa, ule ni ushamba. Mimi naongea nikiwa kama influencer balozi Dotto Magari, mtoto wa mama Kizimkazi. Wangapi wanajenga unasikia wanapiga kelele? Ule ni ushamba, ulimbukeni. Yaani hata wana support yo kajenga ni ulimbukeni. Watu wanajenga kila siku. Sawa, watu kila siku wanaweka viota huko, wanaishi, wanakoroma, wanalala, wanaota ndoto. Wewe leo mtu mjinga tu unakuja kuwasumbua watu. Kigamboni ilikuwa imepoa. Kigamboni ilikuwa ina maneno, wanashangaa ghafla katokea wapi ujirani? Jirani mshamba. Kuna watu Kigamboni wameweka wamepanga namna hii mahekalu wewe yawe, yani umalizia alikoishia. Sawa? Yaani Kigamboni ghafla alienda kulalamika kwa diwani hadi kwa mkuu wa mkoa. Huyu katokea wapi? Mbona makelele hatulali? Ni nani huyu? Kinyago gani huyu? Anatangaza nini? Delivered ya nini? Sio, unanielewa? Ni ushamba. Kigamboni kwa kutatu wametulia kwenye mahekalu yao. Ndani ukiingia unaweza ukachanganyikiwa ukasema hii nyumba iko Kigamboni. Sasa ule si ushamba? Kila siku unapiga kelele, unamuonyesha mwenzio unaishi naye, unamtangaza, unamnadi.
Nyumba ya Baba Levo nayo bara.
Mimi usinitajia watu, siwezi kushindana na ujinga. Mimi naangalia nini kinachotakiwa duniani ufanye. Sema kelele. Hasa umri ule unapiga kelele umejenga, na maana kuna vitu vingi bado. Vitu vingi bado. Sawa. Kwa hiyo wapumbavu wanaweza kukufuatilia. Mwenye akili anakuona I make sense. All place kabisa. Hivi narudia tena, kuna watu kila siku wanapromosha ma apartment na unakaa nao baa wananunua vitu vya shilingi 2500 wanakunywa, hawana kelele. Sasa leo uje kuhamia mji wa watu upige kelele. Yaani hata matajiri wanaokusaidia nao hawana akili. Wanaokupromote kapiga kelele nyumba. Unaonekana bado. Yaani si bado ni mshamba, ujinga, sijui uzoba, sijui nisemeje. Yaani sio kuchelewa dunia au sijui ulikuwa uamini kama utakutana navyo hivyo vitu. Ni ujinga. Yaani mimi nilivyokuwa mtoto wa mjini napopiga kelele mitandaoni, eti leo jamani haikalu langu nyumba yangu, nilichelewa wapi? Hizi yenyewe binzari kwa sababu ni matangazo nalipwa. Sawa? Ndio maana appreciate.
Kama milioni ngapi hapo?
Hela nyingi. Hii leo imechukua milioni 35, hapa na milioni 18, hii sijui 22, hii sijui milioni 40. Jamani acha bwana.
Sasa unatembeaje na pesa nyingi hata ulinzi una Dotto?
Nimezaliwa mimi kwa sababu hapa ipo nina vitendea kazi vingi vya kizungu, vya Kiswahili. Yakanyage we kipofu tu. Niseme na wewe tu. Maji ya barafu mwa. Tunaenda kimjini mjini kislogan kisozinyo. Nikiona ya mzungu nachelewa na maji yangu ya barafu kwenye kopo cha maji safi. Mwa na kubadilisha tu. Unakuwa mzungu dakika 2 tu. Oya usiakanyage. Yaani utabaki unalia peke yako, unajichuna ngozi inatoka. Mwa na kuchungulia tu kwenye site mila na kuvutia namba 3 na kusikilizia. Dirishani mwa huyo napiga namba 5 6 mkoba na angusha kirungu juu na isikilizia. Leo unabaki unapiga kelele na pikipiki yako. Yaani kaa mbali mita 100. Dotto Magari yule kaa mbali. Na silaha zote, na ya mzungu, na ya jadi, na ya kizungu kabisa. Maji safi kama nakunywa mwa. Ngozi lote linashuka. Usiakanyage eti hizi uzifate. Kwenu litakuwa turubai.
Sawa, Dotto tumalizie bwana, naona juzi Haji amekukumbuka. Juzi Haji nadhani alikuwa kulikuwa na event fulani hivi katika kuongea, akasema anatamani Dotto angekuwepo hapa. Ni jinsi gani ambavyo mzee amemiss kukutana na wewe. Tuambie ni jinsi gani ambavyo miss kukutana na Haji.
Kakaangu nampenda, hana shida, ni mjasiriamali, mwekezaji, mtafutaji. Sawa, Haji ni mtafutaji.
Haji anasaidia jamii, anasaidia vijana, anasaidia kina dada. Sawa. Kwa hiyo lazima angalie katika slogan hii, angekuwepo mdogo wangu Dotto Magari, mambo yanginoga. Sawa. Kwa hiyo Haji ni mtu wa watu. Haji ndo anasimamisha bendera ya nchi. Sijui unanielewa? Kutoka Mama Samia, jeshi la polisi, anafuata Haji Manara. Sijui unanielewa?
Kweli. Ina maana hata bosi wako kwenye listi hiyo hayupo.
Kutoka rais wa pili, jeshi la polisi kanda maalum Selemani Mlilo. Sawa? Anafuata Haji Manara.
Bosi wako umemtoa.
Nani?
Isa.
Chana naye bwana, mtu mjinga huyo, mfanya biashara huyo, si dalali. Sasa hapo tunaongelea watu wenye majina makubwa duniani, ulimwenguni. Serikali inatambua kina Haji Manara, unanitajia Isa Tambu nani? Isa dalali wa magari. Wewe una akili kweli? Tajiri. Tajiri yangu wa Mererani. Niambie, niko na waandishi wa habari Manara TV hapa. Unaona tajiri?
How are you brother?
Unaona? Ajieleze hapo akuelewe, bingwa Mererani. Na hapo una milimita SMG hiyo. Yaani unakaa kwenye mgodi SMG begani, utafikiri kilo na bana, angalia mtu na madhabahu hayo. Bana, rafiki yangu yuko Mererani, tajiri kweli. Umeona leo tuko live tajiri. Media inakusikiliza, umekimbia baili huyo. Oya, mtu si nyau, hakuna sofa.
Yaani midodo nilichokuwa nataka dodo nilichokuwa nashangaa unamtoa Isa Tambu unamweka Bugatti.
Maisha ya katalizimu. Bugatti ana hela wewe, Isa mfanya biashara ndogo ndogo, mchuuzi. Labda ndo unayatakayo. Sasa Isa na Bugatti una akili wewe. Aje level nyingine serikalini huko. Mambo ya upande wa kule, geti jeusi. Unaona kumtaja Isa dalali.
Kichwa cha habari Dotto amkataa bosi wake amkuba.
Mimi sina bosi. Sawa, sina bosi. Yule mfanya biashara tu wa kawaida. Tena usisubutu siku moja kumfananisha Haji na watu kama hao wajinga wajinga. Isa si mjinga mjinga kabisa. Isa tajiri. Mtu katokea kwenye ufundi seremala huko kapenta. Wewe umechoka kuhoji watu, wewe mnenda. Wewe tokeni hapa. Haji tajiri, Haji bilionea, jamii inamwangalia. Kutoka rais nafuata jeshi la polisi kanda maalumu, ndo anafuata Haji Manara. Sasa kuna nani mwingine?
Sawa. Dotto, ongea kitu cha mwisho kuhusiana na mashabiki zako ambao wanakukubali wana.
Jamani, ogopeni matapeli. Tukiposti posti kwenye kazi zetu maduka, matapeli mnapiga simu, peji yangu mmeiweka mbele, sura yangu, nimebeba hela mnabadilisha. Suni tu tunakukamateni na mtajuta. Yaani mtajuta. Habari zenu tunazo, kama mnakokaa tunakufuatilieni. Suni tu mtazalilika. Mkiona watu tumetangaza maduka yetu kwenye biashara za watu, mnawapigia baadaye mnaongopea. Si nani nani kaongea nani, mtaenda jela na mshajulikana.
Pia kuna watu Dotto wanatumia jina lako. Anampigia mtu simu anasema mimi ni Dotto Magari, unahitaji gari ya aina fulani na nini, mtu anatumiwa hela afu baadaye
Mnatapeli watu. Hao ni matapeli. Dotto Magari mwenyewe slogan yangu nina nywele, ndevu zangu ziko huku na huku kaka kushingo. Sawa? Kwanza situmagi message, sijui kusoma wala kuandika. Dotto Magari njoo live ofisini kwangu, ogopeni matapeli. Mimi sijui kusoma wala kuandika, si chati na mtu yeyote zidi ya kidole gumba tu au voice mail. Sauti yangu inajulikana, nywele zangu hizi hapa, ndevu kaka kukishingo. Hapa zipo, hapa hamna. Ogopeni matapeli jamani. Matapeli wamekuwa wengi, wanawake, wanaume. Dotto Magari, Dotto Magari nini jamani? Mnapenda picha zangu mnaziweka kwenye maakaunti yenu feki. Jela inakusubirini nyinyi.
kwani usichukue hatua sasa Dotto?
Mbona ninao tayari? Watu wanafuatilia wenye nchi yao.
Kuharibia.
Au suni wanadhalilika. Wawili tayari na tuwataji na wamebanwa wasiwapigie wenzao. Naongea mimi basi. Lakini hao suni wanadhalilika. Endeleeni kuwapigia watu kwenye maduka yao, kwenye mafremu yao ya biashara. Semeni Dotto Magari kaongea na utapeli wenu. Lakini suni mnadhalilika. Jamani, wafanyabiashara hao ni matapeli, wameweka picha zangu kwenye akaunti zao za uongo. Mimi sijui kusoma wala kutuma message.
Kwani akaunti yako ina followers wangapi? Wakati wanashindwa kutofautisha.
Nyingi sana. Wanajua, wakiangalia wataona hapo. Karibu naenda 700,000 800,000 huko.
Sasa inakuwaje mtu anaibiwa na followers 42,000?
Hawana akili na wanapendaga tu kupokea simu. So unaona kama mtu anaanza kama mteja. Si unajua mtu kwenye biashara lazima uchanganyikiwe vitu vingi. Jamani, angalieni na uzito wa akaunti. Akaunti yangu inajulikana ya serikali. Kuna picha mbili tu, Dotto na Isa Tambu mwenye kipara kama kibaza cha kamari.